Fahamu Nelson Mandela, shujaa aliyeshinda vita ya ubaguzi, ya mapenzi ikamshinda. Mwandaji wa historia hii ni Dennis Mpagaze. Msomaji ni mimi Ananias Edgar_TZ kwenye Instagram. Tafadhali ewe mtazamaji wetu, niandikie pale kwa maoni na ushauri ili kuweza kuboresha kazi zetu, hali kadhalika kuweza kupata ratiba za historia zetu. Makaburu walimtenga Mandela na upendo wa familia yake kwa miaka 27. Akazikosa zile sauti nzuri za watoto wake zikiita baba, dada mchokozi. Akaimisi ile sauti ya mke wake Winnie ikiita, chakula tayari honey. Alipotoka jela aliwasamehe wote isipokuwa mke wake, kwa sababu vitu vya kusamehe si mapenzi. Eti alichepuka. Loh, Mandela. Ubaguzi wa rangi Afrika Kusini ulianza tangu karne ya 17, ingawa sheria rasmi ilianza mwaka 1948. Ilikuwa marufuku kwa mtu mweusi kukanyaga mjini. Walibaki maporini kama nyani na tumbiri. Hata ule uhuru wa Mei 31 mwaka 1910 ulikuwa ni uhuru utumwani. Hata Mandela alizaliwa utumwani, lakini alikataa kufia utumwani. Akapambana mpaka jela, akaibukia ikulu kumaliza ukabila. Dunia ikamshangilia mwanaume. Hivi unajua mpaka leo kuna wazungu bado wanaamini mtu mweusi ni nyani? Hivi majuzi tu Donald Trump alisema tuchunguzwe tena, yawezekana sisi sio binadamu kamili. Kwamba haiwezekani mtu amekalia dhahabu lakini bado ni ombaomba. Ni upuuzi kama huu ndo Mandela aliamua kulala nao mbele. Aliamua kwenda nchi za mbali kuomba sapoti ya kuikomboa Afrika ya Kusini. Alimwacha mke wake Winnie na watoto wadogo. Ndo alikuwa amemoa hivi karibuni tu, tena akiwa na miaka 22 tu. Zamani waliolewa wadogo, siku hizi wadogo wanazalia nyumbani, halafu kuolewa majaliwa. Wanaume, Mungu anawaona. Mandela aliingia Tanzania tarehe 21 Januari mwaka 1962 kuonana na Nyerere live. Wakateta ya moyoni, akamshirikisha Mwalimu mpango wa kumuondoa Kaburu kwa mtutu wa bunduki. Nyerere akamwambia amani haipatikani hivyo, badili njia Mandela. Mandela hakusikia kwa sababu kichwa cha mbuzi husikia kikiwa kwenye chungu. Tarehe 29 Januari mwaka 1962 aliingia Ethiopia na kupata fursa kuhutubia kwenye Pan African Freedom Conference. Baadaye alikwenda Tunisia ambako Rais Bourguiba Habib alimpa pauni 5,000. Morocco na Misri akaambulia patupu. Algeria alishuhudia Gorilla Fighters akavutiwa nao. Mali akakatishwa tamaa, na alipofika Ghana Rais Kwame Nkrumah hakutaka hata kumsikia kwamba Mandela alikuwa mkabila. Mwezi Mei mwaka 1962 Mandela aliingia London. Airport walimzuia, lakini akadanganya kwamba anafanya research. Tangu zamani imekuwa ngumu kwa Mwafrika kuingia kwenye ufalme wa wazungu kuliko mzungu kupenya kwenye tundu la Afrika. Huku wanakuja kama vile wanaenda sokoni. Sisi lazima utume maombi wiki 3 kabla ya safari. Akiwa London, alikutana na ndugu zake waliokimbia mkono wa Kaburu. Wakamwambia asirudi nyumbani atakufa. Mandela akawaambia, a leader stays with his people. Vijana wa zamani bwana, sijui walitoa wapi ujasiri. Hawakuwa laini kama vijana siku hizi. Vijana kuleni ugali wa mtama na nyama nyati, chipsi na urojo si chakula kizuri kwa mwanaume. Hulainisha mwili na kulegeza viungo. Harakati za uhuru zinahitaji ukakamavu sana. Juni 26 mwaka 1962, Mandela na mshikaji wake Oliver Tambo walitenga Ethiopia kupigwa msasa wa kijeshi. Ilikuwa wapige mafunzo kwa miezi 6, lakini Mandela aliahirisha baada ya kuitwa na vijana wa Umkhonto we Sizwe arudi kuongeza nguvu. Tarehe 24 Julai mwaka 1962, Mandela alitoa nchini na zawadi ya bunduki na risasi 200 ili kwenda kuua, wakamtime. Unajua Umkhonto we Sizwe, yani mkuki wa taifa, ilianzaje? Ilikuwa hivi, miaka 1960 Mkaburu alizuia watu kusema, na wakati midomo ni mali yao. Alizuia watu kutumia akili, na wakati akili ni nywele, kila mtu ana zake. Akazuia maandamano, na walioandamana aliua 69 kwa mpigo. Halafu mauaji yakaitwa Sharpeville Massacre, ilikuwa Machi 21 mwaka 1960. ANC wakasema bila mtutu wa bunduki Mkaburu atatumaliza. Ndipo akaunda Umkhonto we Sizwe na Mandela kuwa amiri jeshi mkuu. Serikali katangaza Umkhonto ni kikundi cha waasi. Sasa ile ziara yake ya nje ilikuwa ni mkakati wa kuimarisha kikundi chao.
Wiki moja baada ya kurudi nchini, tarehe 5 Agosti mwaka 1962, Makaburu yalimdaka na kumtupa jela ili kumaliza tatizo. Kumbe waliziba shimo la panya kwa mkate. Ukweli ni kwamba walimfunga Mandela, lakini fikra zake zilibaki nje kumsumbua Kaburu. Vijana walifanya ambush kwenye vituo vya polisi, wakaua na kuondoka na silaha. Ukitaka kuamini, Mkaburu alipata tabu sana. Msikilize rais wa ubaguzi Peter Botha akiongea na baraza la mawaziri mwaka 1985. Na mnukuu anasema, tuna kila sababu ya kuwafunga jela kina Mandela, waoze huko. Tungekuwa na uwezo tungewaangamiza, lakini sasa wanaishi. Mwisho kumnukuu. Huko jela Mandela alipata mateso mpaka yote. Unajua mwanaume kulazwa sakafuni kwa miaka 27 tena bila mke ni mateso makubwa sana. Mungu mwenyewe alilitambua hilo. Ndio maana akamfanyia Adamu msaidizi wa kufanana naye. Akatokea mrembo Eva kama Mandela alivyopewa Winnie. Lakini makaburu wakamtenganisha naye. Kwa miaka 27 Mandela alisahau ile sauti tamu na nyororo ya Winnie ikiita, mume, maji ya kuoga tayari. Mume, umekula? Mume, umeshiba? Mume, pole na kazi. Mume, leo unakula nini? Mume, umependeza. Jamani mume, nikuvue koti. Siku hizi haya mambo ni adimu sana vijana. Haki za binadamu zimeafutilia mbali. Yanapatikana huko kwa nyumba ndogo. Tatizo la nyumba ndogo haili matembele, lakini pia Mungu hapendi. Huko jela Mandela usiku alipigwa baridi na mchana alitoka jasho la kokoto. Unafanya mchezo? Kwa siku aliponda madebe na madebe ya kokoto na kuvuna vumbi lililotengeneza makazi kwenye mapafu ya mwili wake. Ndio maana alivyokuwa rais alisumbuliwa na tatizo la kupumua na kifua. Akiwa jela, mama na mwanaye wa kiume walikufa. Aliomba walao wakazike, walimkatalia. Anasema aliposikia taarifa ya kifo cha mwanaye, alitetemeka kuanzia juu mpaka chini. Mandela anasema gerezani pia kulikuwa na ubaguzi wa weusi kuvaa kaptula, Waasia suruali na wazungu hawakuwepo. Mandela akaukataa. Aliendesha migomo ya hapa na pale kuukataa ubaguzi gerezani. Alizawadiwa adhabu ya kifungo ndani ya kifungo. Mandela alikuwa mtukutu tangu tumboni kwa mama yake. Alipozaliwa aliitwa jina lake Solilala, yani troublemaker. Akiwa shuleni alianzisha mgomo kupinga ubaguzi, wakamtimua shule. Aliamini katika matumizi ya nguvu na migomo badala ya akili za nyoka. Labda kwa kuwa alikuwa bondia. Lakini pia wazee wake walipomtafutia mke aligoma na kutimkia mjini kusaka pesa kwanza. Alipiga kazi ya ulinzi. Alijua mke bila pesa atafedheheka bure. Unajua kwa desturi za Kiafrika, mwanaume kulishwa na mke ni aibu kubwa. Sasa hizi tabia za vijana wetu kuomba bando na kupaka poda zimetoka wapi Afrika? Enyi vijana msiokuwa na akili, mpaka kulishwa na wadada hamjui kama ni hatari. Hivi mnajua kama kwa mara ya kwanza Adamu alivyoletewa chakula na mke walitimuliwa Eden? Vya kupewa na wadada havitakuacha salama. Mandela akapiga mbishe, akapata pesa, akavuta mke wa kwanza, Evelyn Mase, tena nesi. Waliachana mwaka 1955 kwa sababu mke alipenda dini, mume siasa. Dini na siasa ni kama mafuta na maji, huwezi kuvichanganya. Mwaka 1958 akamuoa Winnie, akatimiza kiu ya moyo wake. Huu ndio wanaume. Siku mlango wa gereza ulipofunguka alisema yamekwisha. Kila mtu akabaki mdomo wazi. Huyu ni mtu wa namna gani? Aliyeteswa na kutemewa mate na sasa anasamehe. Alikwenda jela, ana nywele nyeusi, akarudi na nyeupe, lakini akasamehe. Alikwenda jela ni giant, akarudi ni dhaifu, hawezi hata kupiga push up, lakini akasamehe. Mandela. Walipomuuliza kwa nini hakulipiza kisasi, alisema, hawa watu wamenifunga muda mrefu sana, najua. Nikashindwa kuwaona watoto wangu wakikua. Nilikuwa na hasira nao, lakini niliona nikiendelea kuwachukia sitakuwa huru. Nilitaka kuwa huru. Nikaamua kuwasamehe. Mandela aliamua kusahau yaliyomuumiza. Hata kifungo cha miaka 27, yeye alikiita likizo ndefu ya miaka 27. Hapa akawa amenifundisha kitu kimoja, kwamba matatizo ni mtazamo. Kifungo yeye alikiita likizo. Mke akipika chakula chenye mchanga, unamwambia mama, jitahidi mawe yawe yanaiva, na si kumtukana kwamba hajui kupika bwana. Mandela akaingia ikulu na Peter Botha aliyesema Mandela aozee jela aliingia kitandani. Ni baada ya kupigwa na stroke moja matata sana. Halafu Mandela akasema, Afrika Kusini unakwenda kwanza jela, halafu unakuwa rais. Mzee alikuwa na vijembe sana.
Ziara yake ya kwanza akiwa rais alikuja Tanzania kushukuru kwa jinsi Mwalimu alivyowapa sapoti vijana wa Umkhonto we Sizwe. Nyerere aliwapa ekari 600 pale Mazimbu Morogoro. Wakaishi pale na kuendeleza mashambulizi. Watanzania tungekuwa hatuna fikra za kwamba mtalii ni mzungu tungefika Mazimbu kutalii. Badala yake tupo kama mwalimu anayefundisha vilele vya Kibo na Mawenzi, lakini hajawahi panda hata mlima Kilimanjaro hata siku moja. Kuna jamaa mmoja aliendesha tamasha la kumbukumbu za Mandela. Aliandaa vitanda 67. Mtu kulala kwenye gereza lililofungwa Mandela kwa dola 250 kwa siku, yani 600,000. Watu 67 walilala pale. Akapiga pesa kasepa. Huyu aliona fursa katika matatizo. Ndio tabia za wenye akili. Wajinga mpaka leo bado tunalaani makaburu kwa kumfunga Mandela, kama how Europe underdeveloped Africa. Mandela alituachia zawadi ya pesa za kujengea gereza kubwa la Segerea ili lifanane kama gereza alilofungwa. Mradi haukuisha, ila pesa ziliisha. Zilipigwa au zilikuwa kidogo sijui, ila nachojua zingepigwa JPM angesha lala nao mbele mapema sana. Katika safari zake za nje, Mandela aliacha viatu vyake Tanzania kwa mzee Swai akijua angerudi, ikawa ntolee. Sasa mke wa Swai aliposikia Mandela amefunguliwa alimfuata mzee Kikwete, wakati huo ni waziri wa mambo ya nje, na kumweleza kwamba ana viatu vya Mandela na amevitunza kwa miaka 33. Kikwete akamuuliza, mama, una uhakika? Mzee Kikwete alivyowasiliana na Mandela akakubali na akaomba wampelekee. JK na Vicky wakafunga safari mpaka South kupeleka pea moja ya viatu. Wakamkabidhi Mandela. Mandela alicheka sana. Akapiga picha na Vicky halafu akampa zawadi ya kitabu. Juu ya kitabu akaandika, "To Miss Vicky Swai, compliments and best wishes to an outstanding lady and friend." Mswahili ukimpa zawadi ya kitabu badala ya pesa hakuelewi. Hili ni tukio tamu na lenye funzo kubwa. Mandela alimaliza vita ya ubaguzi wa rangi nchini, lakini akajikuta kwenye vita nyingine, vita ya mapenzi. Unajua vita ya mapenzi ni ngumu sana kwa sababu inakula moyo, na mara nyingi katika vita hii wanaume huwa losers. Fanya utafiti utaniambia, wajane ni wengi kuliko wagane. Hata watu waliopigwa na stroke na kupoza wengi ni wanaume. Hata wanaoambiwa kuandika wosia ni wanaume, si wanawake. Mandela akaona usalama ni kudivorce tu. Siku wanaachana, Mandela aliitisha mkutano na waandishi wa habari na kusema, tumekubaliana kwamba uamuzi bora kwetu ni kutengana. Ninaachana na mke wangu bila lawama. Namkumbatia kwa huba na mapenzi kama nilivyokuwa najisikia nilipokuwa ndani na nje ya jela tangu nilipokutana naye. Alitoka nje ya chumba cha mkutano akiwa ameinamisha kichwa chini. Rais akawa amekosa mke hivi hivi ujue. Mapenzi ya Mandela kwa Winnie yalikuwa machungu kwani hawajaishi sana pamoja. Waliishi miaka 4 tu, miwili kabla hajaenda jela na miwili baada kutoka jela. Maisha ya siasa yalikula muda mwingi wa maisha ya ndoa kama alivyowahi kusema mke wake Winnie. Sijawahi kuishi na Mandela. Sikuwahi kujua kile kinachoitwa kuwa karibu na familia, ambapo unakaa kwenye meza moja wewe, mume na watoto. Sina kumbukumbu nzuri kama hizo. Winnie alimisi kula na mumewe. Wewe mumeo yupo lakini unalia jikoni, yeye chumbani. Sasa atakusifu saa ngapi unajua kupika? Kula na mumeo sister. Oh, he. Ukweli ni kwamba Winnie alikuwa na wapenzi wengi kipindi ambacho Mandela alikuwa gerezani, ambalo ni jambo la kawaida. Ndio maana Mungu alisema ishini na wanawake kwa akili sana. Akili ni pamoja na kujua hilo kwamba mtu akishazoea kula nyama si rahisi kuacha, mpe nyama anyamaze, walisema wahenga. Kikubwa usiri. Ndio maana hata gharama za DNA ziko juu. Hatutaki DNA kwa sababu Afrika kitanda hakizai haramu. Sasa waliompenda Winnie ni wengi, lakini aliyekuja kushikwa na nyama ni Mpofu kwa sababu hawakujua thamani ya usiri. Halafu Winnie alijichanganya mwenyewe kusafiri na Mpofu kwenda Marekani, na wakati mzee alishamkataza. Siku za mwizi 40 bwana. Kipindi Winnie yuko New York, Marekani, Mandela akapiga simu ya chumba alichofikia Winnie, akapokea Mpofu. Oh, yale ya kuku kufia kwa mchoma mishikaki ndio hapa. Sijui bwana mdogo alimpa nini mke wa rais mwenye umri sawa na mama yake. Mandela akaona si vizuri aishi bila msaidizi. Kwanza si mpango wa Mungu, lakini pia ni matumizi mabaya ya usingizi. Akamsogeza Graca Machel, mjane wa Samora Machel, rais wa Msumbiji. Mama akavunja rekodi ya dunia kuolewa na marais wawili kutoka nchi tofauti na kuwa first lady wa nchi mbili tofauti. Duniani kuna watu wanangekewa na wengine gundu, full kuzalia nyumbani.
Mandela akamfuta Winnie kuanzia moyoni mpaka kwenye urithi. Aligawa urithi mpaka kwa housegirl na watoto wa Grace, akamtosa Winnie. Mama hakulamba hata jero. Kikubwa alichonifurahisha Mandela ni kugawa urithi mpaka kwa house girl. Unajua watu wengi wanamwona house girl kama ngedere na wakati anawatunzia vitu vya thamani. Wakiwanyonga watoto wao wanaanza kelele. Big up Mandela katika hilo. Lakini uliniangusha pale uliposhindwa kumsamehe Winnie. Ungeziua tu. Unajua kati ya viumbe alivyoambiwa mwanadamu aishi navyo kwa akili ni mwanamke tu. Vingine hata usipotumia akili unaishi navyo bila tatizo lolote. Kama huna akili usioe. Sasa unataka kuniambia Mandela hukuwa na akili? Anyway, pumzika kwa amani my brother from another mother. Katika uhai wake alibahatika kupata watoto 6, wanne wa kiume na wawili wa kike. Mmoja alikufa Mandela akiwa jela na mwingine alikufa Mandela akiwa rais. Alikufa kwa ukimwi. Mandela aliugulia nyumbani, akafia nyumbani na kuzikwa nyumbani. Alifariki Disemba 5 mwaka 2013 akiwa na umri wa miaka 95. Alizikwa Pretoria na msiba wa kitaifa ulifanyika Qunu. Alizikwa kwenye makaburi ya ukoo wake. Kifo chake kiliwahuzunisha wengi kwa sababu alipendwa bila nyimbo wala kwaya za kuhamasisha wampende. Ya Mandela yako mengi jamani. Kwa leo tuishie hapa, tutaendelea na sehemu ya pili wiki ijayo. Mwandaji wa makala haya ni Dennis Mpagaze. Imedhaminiwa na Prince Stationery. Ni maduka bingwa kuuza vifaa vya shule, maofisi, mapambo ya harusi na vifaa mbalimbali vya michezo vya watoto kwa jumla na rejareja. Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Lindi na Kongo, au wasiliana nao kwa simu namba 0654801558 pamoja na Jambo Food Products. Maisha hunoga sapalo unapotumia kinywaji cha Jambo. Kata kiu yako na maji Jambo. Ongeza nguvu mwilini kwa kunywa Jambo Energy. Sherekea maisha na vinywaji kede kede vya Jambo. Ananias Edgar, Global TV.
Naitwa Catherine Kahabi, ni mama wa mtoto mmoja. Miongoni mwa vitu muhimu sana kwa ukuaji wa mtoto ni furaha. Na leo ni siku muhimu sana kwa mwanangu Catherine, tunaposherehekea siku yake ya kuzaliwa. Furaha ya mwanangu na rafiki zake hukamilishwa na Prince Stationery kama hivi. Ni wauzaji wa vifaa vya watoto, vifaa vya mashuleni na maofisini. Maduka yao yapo Kariakoo, mtaa wa Kongo na mtaa wa Lindi, na unaweza kuwasiliana nao kwa namba ya simu 0774880082 kwa duka la mtaa wa Kongo na 0686942978 kwa duka la mtaa wa Lindi Msikitini, au unaweza kuwatembelea kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram, yani prince-stationery-tz, au unaweza kuwasiliana nao kwa barua pepe yani info@princesecretarial.co.tz. Kamilisha furaha ya mtoto wako na maduka ya Prince Stationery.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.